Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ninawapongeza sana kwa jitihada hizi za kutuunga mkono kama serikali kukuza uchumi na kupunguza umaskini katika nchi yetu. Ninawapongeza kwa kuiwezesha serikali kuokoa fedha nyingi za kigeni ambazo zingetumika kuagiza bidhaa hizi ambazo mnazalisha sasa hapa kutoka nje ya nchi. Kwa napenda nitumie nafasi hii kuwahimiza wananchi wengine ambao wana uwezo wa kuwekeza katika sekta hii ya viwanda, basi wafanye hivyo. Na wale ambao wana viwanda tayari wafanye jitihada kuongeza uwezo wa kuzalisha ili tuendelee kukuza uchumi wa nchi yetu. Tumedhamiria kujenga uchumi shindani wa viwanda. Na kwa sababu gani? Duniani kote sekta ya viwanda ndiyo chimbuko la maendeleo ya haraka. Viwanda vinavyoongeza thamani ndiyo muhimili mkuu katika kuleta maendeleo, kutoa ajira kwa vijana, kuongeza mapato ya serikali, lakini pia fedha za kigeni. Jitihada tunazofanya kama serikali, kwanza ni kuelekeza nguvu kuzalisha umeme zaidi kutokana na gesi asilia. Na sasa hivi hata huu umeme mnaoona, karibu 60% ya umeme wote nchini tunautoa kwenye uzalishaji wa gesi. Kwa hiyo ni hatua hiyo moja. Lakini sasa tunachukua hatua za dharura, na mojawapo kwa mkoa wa Tanga ndiyo hiyo ya kujenga substation, kituo kikubwa cha umeme pale Mkata, ambayo kitaleta umeme katika wilaya mbalimbali za mkoa huu. Na kwa taarifa ya jana ni kwamba tunatarajia kwamba itakapofika mwezi Januari ile kazi ya kufunga kile kituo cha umeme pale Mkata itakuwa imemalizika. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi, tuvumiliane kidogo, lakini tunachukua hatua kurekebisha hali hii. Tunatambua vizuri umuhimu wa umeme kwa ajili ya maendeleo ya viwanda.
La kwanza ni ongezeko la ajira kwa wakazi wa jiji la Tanga, hasa hasa vijana wetu, kuanzia ujenzi wa kiwanda na mpaka sasa katika uzalishaji, kwani tumeshaajiri wafanyakazi 150, na baada ya uzalishaji kuongezeka tunafikia tutaweza kuajiri wafanyakazi 250. Kuongezeka kwa kipato cha mtu mmoja mmoja ni kusaidia kupunguza uchumi tutengeneze kwa huu jamii. Kuongezeka kwa mapato ya taifa na ndani ya jiji na Tanga na serikali kwa ujumla. Utengenezaji wa vitu vyenye ubora vinavyosababisha ushindi katika soko hii la Tanzania na ndani ya nje.
Leo hii hapa sisi wana mazingira, kwanza naomba niwape credit wenye kiwanda hichi. Katika watu waliofuata sheria ya mazingira ya kupata cheti cha mazingira, hawa mabwana ni wamojawapo. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana. Lakini niwapongeze kwa sababu katika mpango wao vile vile wana mpango baadaye ya kuweka na recycling plant ya vifaa vya plastiki. Tunawashukuru sana sana kiwanda hichi. Lakini pili niwashukuru sana Wanatanga. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii sehemu ni demo plot. Mliniagiza, nilikuja hapa kuweka jiwe la msingi eneo la ploti takriban viwanda 250 hapa Pongwe Tanga. Leo hii ndani ya muda mfupi tayari viwanda vinashamiri hapa Pongwe Tanga.